Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Gharama za kusafisha figo kwenye hospitali binafsi na hospitali za serikali ina utofauti mkubwa wa bei. Hospitali za binafsi zina unafuu kulinganisha na hospitali za serikali. Tafsiri ni kwamba ukienda kusafisha figo kwenye hospitali za serikali ni ghali zaidi kuliko hospitali za binafsi. Nini kauli ya serikali kupunguza zaidi gharama hizi ili waathirika wa jambo hili waweze kupata unafuu na kupata matibabu?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwanza Mheshimiwa, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa kweli kwenye eneo hili amekuwa akifuatilia karibu sana, lakini amekuwa akifuatilia sana wananchi wa kule Arusha kwa ukaribu sana, hususan Karatu, amekuwa akiniletea wagonjwa namna hiyo. Lakini niseme tu kwamba inategemeana unazungumzia hospitali binafsi kwa level gani. Maana yake ukiwa na hospitali binafsi ambayo let's say ni polyclinic na unazungumzia Muhimbili, bado bei haisababishi kuwa kubwa na vile vifaa na tiba yenyewe. Maana yake kuna mambo mengi yanayozingatiwa kulingana na level ya hospitali. Lakini Mheshimiwa mbunge, nakuomba nikimaliza kujibu swali tukae mimi na wewe unionyeshe maeneo specifically ili tujue, tuangalie tatizo tulitatue kwa pamoja, kwa sababu kwa kweli hospitali za serikali ndio inatakiwa iwe bei rahisi kuliko za private. Sasa nataka kujua specifically ni nini ili tuweze kushughulikia kwa pamoja.
Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesema kitu pekee ambacho kitaweza kutusaidia Watanzania kukabiliana na gharama kubwa za matibabu ni bima ya afya kwa wote, lakini mpaka sasa mchakato bado unasuasua. Serikali haioni sasa ni wakati umefika wa kuwasaidia wagonjwa wetu hapa nchini kupunguza gharama ya usafishaji wa figo kutoka 300,000 mpaka shilingi 50,000.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kunti, nakupongeza kwa swali hili lako zuri, lakini kuhakikishie dada yangu, wiki hii mlimuona Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Arusha na akilaunch program kubwa sana ambayo sasa inaenda kuanza ya kuhakikisha Watanzania wote wanaenda kuingia kwenye bima ya afya kote, ambayo ndio suluhu kubwa kwa kweli. Lakini ni kuombe Mheshimiwa Kunti, jinsi ambavyo unajipanga sasa hivi kurudi bungeni, hivyo hivyo ni kuombe ujipange kuhakikisha wale wanaotakiwa kukurudisha bungeni, wakati unawaambia nirudisheni bungeni, basi nguvu hiyo hiyo utumie kuwashauri wakati bima ya kadi ya bima ya afya. Lakini pia sio tu swala la bima ya afya, pia tunazungumzia kuaccess vifaa kutoka viwandani moja kwa moja, pia itashusha gharama za matibabu.
Nilikuona Mheshimiwa Taska Mbogo, au swali lako limepita?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swali langu lilikuwa kidogo nafanana na la Mheshimiwa Paleso.
Kwa limeshaulizwa.
Nataka niliboreshe kidogo. Gharama za kusafisha figo pale Muhimbili ambayo ni hospitali ya serikali ni shilingi 180,000 kwa session moja. Lakini ili mgonjwa wa figo akae vizuri anatakiwa kusafisha figo mara tatu kwa wiki. Hii ni 540,000 kwa wiki. Kwa Mtanzania wa kawaida ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa ni lini serikali itapunguza gharama za kusafisha figo kwenye hospitali za serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze mbunge kwa kweli kwenye eneo hili najua anazungumzia kwa sababu physically anajua anavyonileteaga wagonjwa wenye matatizo yao, namna ya kusaidiana pamoja. Kwa kweli anafuatilia sana masuala yanayohusu watu kwenye eneo la afya. Lakini nimwambie tu tumeanza, ndio maana ukienda baadhi ya hospitali sasa, katika hospitali zetu za mikoa za mkoa wa Dar es Salaam, hospitali mbili sasa tumefanikiwa kuhakikisha tunashusha. Lakini ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Afya ameunda timu sasa inapitia Kuja na itemization zote ili tujue tunapunguza wapi, kwa sababu unaweza ukapunguza, badala ya kupunguza ukaua mfumo wenyewe, na kuua mfumo wenyewe unaweza ukasababisha watu wakose kabisa huduma. Ni bora wapate huduma kwa gari, lakini waendelee kuwa hai wakati tunaangalia mambo yanakwendaje. Lakini kwa kweli tunalichukua hilo, tunaenda kulifanyia kazi na timu imeanza kufanya kazi. Wiki ijayo wanaleta ripoti watupe way forward ya kupunguza gharama.
Nilikuona Mheshimiwa Eric Shigongo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Asilimia 3 mpaka 7 hivi sasa nchini, asilimia 3 mpaka 7 ya watu wanasumbuliwa na tatizo la figo, na miongoni mwa watu hawa ni watu maskini kabisa wasiokuwa na uwezo. Asia Mohamed ameishi bila figo kwa miaka 17 na wazazi wake wote hivi sasa wamefariki, ni yatima, yuko kitandani anasubiri kifo. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kusaidia mtoto binti huyu mdogo aweze kupata huduma ya kusafishwa figo ambayo ameshindwa kumudu, tuweze kuokoa maisha yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini na mambo machache ya kumwomba. Moja, kwanza ni kweli huyo dada amekaa miaka 17 akiwa na hilo tatizo. Kwanza maana yake inaonyesha ni kwa namna gani mifumo yetu ya afya ni mizuri kiasi kwamba mtu anaweza asiwe na figo lakini akaishi bado bila kuwa na figo, kwa maana ya kwamba anatibiwa vizuri kwenye hospitali zetu. Na wengine hata saa ingine figo zina reject mara nyingi, anarudiwa mara nyingi, lakini anaendelea kuwa salama na kuishi. Sasa issue ndio tunamsaidia Mheshimiwa kakaangu Shigongo. Pili ni kuombe, swala sio tutatibuje figo, swala ni kwamba tutakingaje watu wasipate matatizo ya figo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko katika tasnia ya habari. Ni kuombe pia utusaidie kutumia vyombo vyako vya habari ili kuhakikisha tunahamasisha elimu ya watu kuishi maisha ambayo hayatawapelekea wapate matatizo kama hayo. Lakini Mheshimiwa mbunge, naomba umlete huyo, tutamfanyia exemption. Naanza kwa kusema hapa tu miezi 4 kwanza tutaanza naye, atatibiwa bure wakati tunatafuta solution zingine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Kuna swali, tuna muda kidogo, kwa hiyo Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema mwenyewe vizuri kabisa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Vijana wengi sasa hivi wanapata figo, ugonjwa wa figo, kwa sababu kuna pombe kali zenye sumu zimesambaa na zinauzwa kwa bei ndogo sana. Sasa kwa sababu umesema kinga ni bora, ni lini serikali mnaanza operation mahususi ili kuweza kuondoa pombe zote za aina hii Tanzania ili tuweze kuokoa kizazi cha sasa na kijacho?
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, uondoaji wa pombe kama ni kazi yako, basi unaweza kulijibu lijibu.
Yes, kwanza nimpongeze tu Mheshimiwa Halima Mdee, wakati wote amekuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutafakari vitu kwa kina sana na kutizama kwa mapana. Mimi niseme tu kwamba yes, ni ukweli kwamba pombe zinasababisha matatizo mengi tu, sio masuala ya figo. Na hata wakati mwingine ukisoma yale, ukienda mezani ukisoma utaona mahali pameandikwa tumia pombe kwa akili. Wengine anaandika matumizi ya pombe ni mabaya, chini ya miaka 18 usitumie. Hizo zote ni juhudi ambazo zinafanywa, lakini katika hali halisi ni masuala ya kubadilisha tabia. Mimi nawaomba kama ambavyo nimesema, wabunge wengi hapa sisi tuna influence sana. Tutumie influence zetu kuhamasisha kwamba watu wanahitaji kuishi maisha salama, hata kama kuna vitu vyenye madhara lakini bado vinatumika, basi kila mtu awe makini kwenye kutumia. Lakini nachukua swala lako kwa sababu linahusu sekta mbalimbali. Tuendelee kwa pamoja kushirikiana, tutaenda kushirikiana na sekta mbalimbali, tuje na way forward ya pamoja ya kutoa hamasa kubwa kukinga hayo mambo.